Watumishi wa umma wameomba kutekeleza kanuni, sheria na sera katika kusaidia mamlaka katika kufichua maovu, hususan suala la rushwa katika taasisi za umma. Akizungumza katika mafunzo ya kuwajengea uwezo na kuwawezesha kupata ithibati ya kuajiriwa kwa watumishi wapya wa serikali ambayo imefanyika katika ukumbi wa Chuo cha Utawala wa Umma Zanzibar IPA, amesema utumishi wa umma ni kutekeleza na kutii mamlaka kuu za serikali katika utendaji wa kazi na kwa uzalendo wa kufichua masuala ya rushwa katika taasisi zao.
Tunasema kwenye swala la national interest, kila mtu anaweka mbali tofauti yake, tunafanya yale ya msingi yanayopaswa kufanywa katika taifa. Katika taifa wafanyakazi huwa hawana namna, kwa sababu wao ndo chombo cha msingi cha kutekeleza maagizo yote yalowekwa na serikali. Nisema mwenzangu, kama una tofauti zako zote, kama una kasoro zako zote, mpaka serikali ikakuchukua, manake hayo yote yamewekwa pembeni. Tafadhali sana, mimi na wewe tukaelekeze kwenye kutekeleza mamlaka, maagizo tutakazopewa na mamlaka na yale yote ambayo tutakayopewa amri juu ya kufanyia kazi. Lakini pia tumeambiwa hapa kufichua uovu ili kusaidia mamlaka. Tukaisaidia mamlaka zetu kwenye kufichua uovu. Tusiwe miongoni mwa hao ambao wanakwenda kutekeleza na kunyamaza kimya katika masuala ya uovu. Kuna masuala ya rushwa. Nilizungumza hapa, rushwa ni moja kati ya kitu ambacho juzi tumemsikia Mheshimiwa Rais wakati ameenda kuwatembelea ZAECA. Nashukuru sana kwa kauli yake njema ya kusema kwamba anatarajia kuwapa support ya aina yoyote wanayotaka ZAECA. Ile statement kwenye utumishi wa umma ni njema na ni bora mno, yenye afya kabisa.
Aidha, amesema katika utii wa mamlaka kuu za nchi ni lazima watumishi wa umma waheshimu mamlaka kuu katika nyanja zote, ikiwa ni pamoja na serikali, viongozi na wengine wote walio katika serikali. Kadhalika amesema nchi inaweza kusimama kwa kuzingatia misingi ya uzalendo na nidhamu katika utoaji wa huduma.
Ni wajibu wa watu wote kujenga moyo wa uzalendo. Nchi hii lazima tuende sote, lazima tuwe na moyo wa uzalendo. Tuwe tayari kuheshimu, kulinda na kutetea maslahi ya nchi. Tuwe tayari kulinda, kuheshimu na kutetea maslahi ya nchi. Angalau tuishi kwenye hayo mambo matatu. Lakini pia tunasema kuheshimu misingi ya uzalendo na kufanya iwe sehemu ya damu yetu.
Naye mkuu wa idara ya mafunzo mafupi kwa watumishi wa umma Abdalla Juma Ramadhan amesema msingi bora katika utumishi wa umma, watumishi wa umma lazima kuwa na misingi ya uzalendo katika utendaji wa kutoa huduma kwa wananchi.
Kumbuke, maendeleo hayawezi kupatikana kama tutakuwa na mafarakano ndani yetu, na ndio maana tunapoambiwa sasa tunataka kuelekea uchumi wa buluu, tujijue kwanza, tujirekebishe sisi wenyewe ndani. Na ndio maana mada hii ikawa inaletwa kwa kila mtumishi wa umma, baadaye itamfika. Kuzungumza uchumi wa buluu ni jambo jepesi sana, lakini kwenye utendaji na utayari wetu ukoje? Tunatakiwa kila mtumishi asimamie pale alipo.
Mafunzo hayo ni ya siku 3 ambayo hutolewa kwa watumishi wa umma katika kipindi cha uangalizi wa kuweza kuthibitishwa kwa mtumishi rasmi wa serikali. Thoibali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.